Lile ni miongoni mwa gari ambalo lipo ndani ya viwanja hivi.
Ya Mwanakatavi yamepamba moto tayari. Kama mnavyoona tumeshaweka matenti kwa ajili ya waoneshaji na waoneshaji tayari wameshapewa vyumba vyao kwa ajili ya kuonesha. Hapa tutakuwa na waoneshaji wa aina mbalimbali kutoka serikalini, lakini pia na sekta binafsi. Na bahati nzuri pia tumeendelea kupata waoneshaji kutoka mikoa jirani. Tayari wajasiriamali kutoka mkoa wa Tabora wameshafika wako hapa, lakini vile vile tumepata pia wajasiriamali kutoka Dar es Salaam. Tunao wajasiriamali 13 kutoka Dar es Salaam ambao wapo kwenye viwanja hivi vya Azimio. Na bahati nzuri pia mdau wetu wa utalii tayari ameshaleta wanyamapori, yupo hapa kwa ajili ya kwanza pia kuwaonyesha wananchi wetu aina mbalimbali ya wanyamapori ambao wanapatikana kwenye hifadhi zetu ya watoto. Tumepata pia mjasiriamali ambaye atakuwa kuonyesha. Lakini michezo, siku ya mchezo rasmi ndani ya maadhimisho haya ni tarehe 28 ambapo kutakuwa na masuala ya riadha ambayo tunaita Mwanakatavi Run. Hii itafanyika kuanzia asubuhi mpaka saa 5 na itaishia hapa uwanjani. Kwa hiyo sasa katika zoezi hilo tukishamaliza hapa jioni tutakuwa na mtanange wa timu mbili, Simba na Yanga, kwa maana mashabiki wa Simba na Yanga wameshatengeneza timu pinzani, na ni timu pinzani ndani ya mkoa wetu, ambazo tunaamini kwamba timu mojawapo ambayo itapata ushindi itapewa zawadi.